Namshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho kimefanyika siku ya leo. Leo kulikuwa na tukio maalum la kuagana, kuaga viongozi wa uongozi uliopita walilokuwa jimbo la Mashariki Kati Kusini ambalo miezi michache iliyopita lilivunjwa kwa kuzaliwa majimbo matatu mapya, yaani jimbo la Ilala Magharibi ambalo mimi naliongoza sasa, Ilala Mashariki linaloongozwa na Askofu Dr. Madege, na jimbo la Kisarawe ambalo linaongozwa na Dr. Hawanga. Kwa hiyo haya majimbo matatu yalizaliwa kutokana na jimbo la Mashariki Kati Kusini. Kwa hiyo ilikuwa ni busara hao wanawake wazuri wa WWK, yani wanawake watumishi wa Kristo WWK, waliamua kwa ridhaa yao na kwa mapenzi yao na kwa maono yao kwamba tukusanye tena wale viongozi wa zamani wa jimbo la Mashariki Kati Kusini ambao sasa tuko kwenye majimbo mapya, watu wage rasmi. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe maalum ya kuagana na nashukuru kwamba imefanyika vizuri sana. Tumekuwa na ibada nzuri ya kusifu na kuabudu. Tumekuwa na neno zuri sana ambalo limehubiriwa na Mama Askofu Kameta, na baadaye tumekuwa na kipindi sasa cha zawadi na kadhalika. Jambo ambalo nimejifunza na ambalo baadaye napenda kutoa wito maalum kuhusiana na hilo. Sisi hata kama migawanyiko ya majimbo yatatokea, yani yanapozaliwa majimbo mapya, bado sisi ni washirika wazuri wa Mungu, ni watoto, ni washirika, yani tuna ushirika mmoja. Sisi wote ni wana wa Mungu na tunamtumikia Bwana mmoja. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kazi inakuwa. Na nimeona jinsi ambavyo viongozi wapya ambao wametambulishwa leo wamefanya kazi kubwa. Kwa mfano viongozi wote waliokuwa wanasimamia ni viongozi wapya, ndio kamati ya maandalizi. Tumeona vipawa vingi, wamefanya vizuri sana, wamesimamia vizuri sana, wameorganize yani kwa namna ambayo imeonyesha kwamba Mungu alikuwa anataka pia aibue vipawa vipya. Kwa hiyo naweza nikajifunza kupitia tukio hili kwamba migawanyo inapotokea isiangaliwe tu kwamba labda inadhoofisha. Hiyo ni mitazamo mibaya. Mtazamo mzuri na wa kweli ni kwamba vinazaliwa vipawa vipya vingi na ambavyo havikuwepo mara ya kwanza. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ambao napenda kutoa kwamba pamoja na kuzaliwa kwa majimbo mapya kuendelee kuwepo na ushirika mkubwa. Umeona leo majimbo matatu yamekutana, jimbo la Ilala Magharibi, Ilala Mashariki na Kisarawe, haya majimbo ya Tanzania Assemblies of God, yani TAG. Kulikuwa na ibada nzuri, nguvu nyingi za Mungu tumeona, zimeimba kwaya mbalimbali ambazo sikujua kama zingeweza kuzaliwa, utunzi mzuri, nyimbo zimeimbwa mpya nzuri ambazo zina ujumbe mzuri sana. You can just imagine tungekuwa bado ni jimbo moja lile lile, mahali ambapo tumepata kwaya tatu tungekuwa bado na kwaya moja. Mahali ambapo tumepata viongozi 12 wa majimbo haya. Zamani tulikuwa na viongozi wanne tu, yani mkurugenzi, mtunza hazina, katibu na makamu mkurugenzi, sorry. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata leadership inapanuka, ule wigo wa leadership unapanuka. Kwa hiyo involvement, kwa ushirikishi unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo wito wangu nimalizie kwa kusema ninaomba kila unapotokea kila inapozaliwa majimbo mapya tusiachane moja kwa moja. No, tuwe na kawaida kuwa kila baada ya muda tunashirikishana mambo mema, walimu wazuri, tunapasiana, tunapeana na tunaalikana. Kama ambavyo leo tulikuwa tumealikwa, tunaalikana sisi kwa sisi, na matokeo yake ninaamini kwamba kazi ya Kristo itajengeka vizuri na uamsho utazidi kupanuka na kwenda mbele zaidi, na Mungu atajidhihirisha na tutaifanya kazi kama jeshi moja lenye nguvu katika kutumikia ajenda ya ufalme wa Mungu. Haya ndio maoni yangu. Otherwise nawapongeza sana WWK TV, mmefanya kazi nzuri sana. Hii TV kwa mara ya kwanza ndio imekanyaga hapa Amani Christian Center Dar es Salaam, na nimeipenda, imefanya kazi nzuri, picha naziona nzuri, zimeonekana. You are so sharp and I pray, na ninawaombea neema ya Mungu kae pamoja nanyi, muendelee kufanya kazi na wigo wenu upanuke na muwe wepesi wa kufuatilia matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea yanayo Mcha Mungu na kumpatia Mungu tukufu. Msio complicated, msio kama baadhi ya TV ukitaka kwenda watafutie usafiri ufanye nini. Hapana, siku hizi competition ni kubwa. Nyie nendeni kwenye grassroots, hata kwa watu wa chini kabisa, chukueni matukio yao kule. Mungu anafanya miujiza, ishara na maajabu mengi. Mtashangaa muda mfupi tu TV hii itakuwa sasa inakuwa na uhabarishi wa kiwango cha juu na inakuwa ni moja ya TV tukisema top 10, WWK TV it will be one of them.